Yes, mambo vipi? Kocha mkuu wa klabu ya Simba muda wote na dakika yote anafukuzwa kazi. Ninavyowaambia sasa hivi amepewa game tatu tu. Gemu ya kwanza dhidi ya Gaborone ugenini, gemu ya pili dhidi ya Fountain Gate ligi kuu ya NBC, na gemu ya tatu mahojiano dhidi ya Gaborone United. Akisare gemu moja anafukuzwa, akifungwa gemu moja anafukuzwa. Masharti aliyopewa zote gemu hizi ashinde. Je, ataweza kumfunga Gaborone nje ndani? Maswali ya kujiuliza, ana uwezo wa kumfunga Gaborone nje ndani? Na kwa uwezo mkubwa ambao Gaborone sasa hivi aliyokuwa nao, kiukweli unaweza ukaona kwamba hali mbaya kwa Fadlu Davids, na mimi naweza kusema Simba wamemvumilia vya kutosha. Haiwezekani unafungwa na mtani, yeye tu Fadlu Davids kafungwa na mtani mara 4 mfululizo, Simba amemwacha. Yaani Simba sasa hivi amekuwa kama Manchester United, wana uvumilivu wa makocha, yaani wana uvumilivu. Hata hii kumpa gemu 4 ni bado Simba wameonekana wana uvumilivu naye, lakini kiukweli kama ingekuwa kwa Yanga ingekuwa kashaondoka mapema, yaani ingekuwa kashafukuzwa mapema. Kibaya zaidi, Fadlu Davids ndio aliyosajili kwenye kosi cha Simba, wachezaji kawataka yeye, lakini kakalia kutikavu na anataka kufukuzwa. Uzuri wa Fadlu Davids anaweza kupata timu kubwa kwa sababu ameifundisha timu namba 5 kwa ubora Afrika. Yawezekana akapata timu kubwa kabisa na akaendeleza maisha yake, lakini Simba amempa game tatu kwa maana muda wote, dakika yote akiharibu kwenye game hizi tatu, Fadlu Davids hamtomuona tena kwenye kikosi cha Simba. Na mimi namuona kama kuna nafasi ya 90% ataondoka. Yaani 90% mimi ndo naiweka kwamba ataondoka, kwa sababu kwenye game hizi tatu na uhakika atoboi zote. Kwa maana Christmas haioni kwenye kikosi cha Simba. Christmas haioni kwa game hizi tatu. Nawaambia ukweli, sure haioni.